Jambo wanafunzi, karibuni tena katika somo letu la leo, somo ikiwa ni Kiswahili darasa la 8. Mada kuu sarufi, na kutokana na sarufi ile mada tutakayoangazia ni vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Mada tutakayozungumzia au tutakayojadili siku ya leo, vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Tuanze kwa kujiuliza, je, kivumishi ni nini? Au kivumishi ni neno lipi katika sentensi na umuhimu wake ni upi katika sentensi? Tutasema katika ufafanuzi kwamba kivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Nitarudia. Kivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Tunaposema ni neno linalotoa maelezo zaidi, kutoa maelezo zaidi ni hali ya kufafanua au kutupa maelezo, kutupa sifa za nomino iliyotumika katika sentensi au sifa kuhusu kile kiwakilishi cha nomino. Basi kile ni kivumishi, neno linalotoa maelezo, neno linalofafanua zaidi. Kisha vivumishi viashiria ni maneno yanayoonyesha mahali kitu kilipo au mahali mtu yupo. Maneno yanayoashiria au yanayoonyesha. Kumbuka, kuashiria ni sawa na kuonyesha. Ndiposa yale maneno yakaitwa vivumishi viashiria. Yaani ni vivumishi vionyeshi, vinaashiria, vinaonyesha. Na vinaonyesha nini? Vinaonyesha mahali kitu kilipo au mahali mtu yupo. Sasa yale maneno yanayoonyesha ndiyo yanaitwa vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Na vile vionyeshi huwa ni vya aina tatu. Tuna vivumishi viashiria aina tatu, na vile aina hutegemea umbali. Aina zile hutegemea umbali wa kitu au umbali wa mtu. Aina ya kwanza ya kiashiria au aina ya kwanza ya kivumishi kiashiria, tutaangazia vivumishi viashiria vya karibu. Vivumishi viashiria vya karibu. Kumbuka vile vivumishi vya kuonyesha au viashiria ni vya aina tatu kulingana na umbali wa kitu au kulingana na umbali wa mtu. Mtu aweza kuwa karibu au kitu chaweza kuwa karibu. Kitu chaweza kuwa mbali kidogo au chaweza kuwa mbali sana. Na zile ndizo aina tatu za vivumishi: viashiria vya karibu, viashiria vya mbali kidogo na viashiria vya mbali sana. Sasa tuanze kwa kuangazia vivumishi viashiria vya karibu. Vivumishi viashiria vya karibu huashiria kile kinachozungumziwa kipo karibu Mnenaji au mzungumzaji. Huashiria kile kinachozungumziwa kiko karibu, kumaanisha kinachozungumziwa kiko hapa. Hapa huashiria karibu, na kile kiashiria hubadilika kulingana na ngeli. Kwa mfano, kama ni ngeli ya awa, nitasema mtoto huyu, ng'ombe huyu, mwalimu huyu, kumaanisha yule anayezungumziwa au kitu kinachozungumziwa kiko hapa, kumaanisha kiko karibu nawe. Iwapo ni ngeli ya kivi, kiatu hiki, kiti hiki, kuashiria kwamba kile kinachozungumziwa kiko karibu na mnenaji. Na mifano ya vile viashiria vya karibu ni kama vile huyu katika ngeli ya awa, hiki katika ngeli ya kivi, hii katika ngeli ya ii, au hili katika ngeli ya lia, kumaanisha mwalimu huyu yuko hapa, kiatu hiki kiko hapa, miwani hii iko hapa, yai hili liko hapa. Viashiria vya karibu kuonyesha kile kinachozungumziwa kiko karibu na mnenaji au mzungumzaji. Aina ya pili ya vivumishi viashiria, tuna vivumishi viashiria vya mbali kidogo. Vivumishi viashiria vya mbali kidogo. Kumbuka hapo awali nilisema kwamba vivumishi hivi huonyesha mahali kitu kilipo au mahali mtu yupo. Kitu chaweza kuwa karibu, chaweza kuwa mbali kidogo, au chaweza kuwa mbali sana. Na iwapo kile kinachozungumziwa kiko karibu, tunasema kiko wapi? Hapa. Sasa hivi aina ya pili ni viashiria vya mbali kidogo. Viashiria vya mbali kidogo, na huonyesha kile kinachorejelewa kipo mbali kidogo. Viashiria vya mbali kidogo huonyesha kile kinachozungumziwa au kile kinachorejelewa kipo mbali kidogo na mzungumzaji, na aghalabu huishia kwa herufi O. Huishia kwa herufi O. Na kitu kikiwa mbali kidogo au mtu akiwa mbali kidogo, tunasema ako hapo. Hapo ni kiashiria cha mbali kidogo, navyo hubadilika kulingana na ngeli. Mwalimu huyo ako hapo, kiatu hicho kiko hapo, miwani hiyo iko hapo, au yai hilo liko hapo. Aghalabu huishia kwa herufi O. Tutumie vile viashiria vya awali. Huyu iwapo ni mbali kidogo, tutakuwa na huyo. Hiki mbali kidogo, hicho. Hii mbali kidogo, hiyo. Na mwisho hili, hilo. Na nimesema kwamba aghalabu vile viashiria huishia kwa silabi o, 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 Kuonyesha kile kinachozungumziwa kipo mbali kidogo na mnenaji. Mwalimu huyo yuko hapo, kumaanisha hayuko karibu, yuko mbali kidogo. Kiatu hicho kiko hapo, kumaanisha kile kiatu hakipo karibu na mnenaji au mzungumzaji, bali kipo mbali kidogo. Miwani hiyo au yai hilo au darasa hilo, kuashiria umbali wa hapo, kwamba kile kinachozungumziwa au kinachorejelewa kiko au kipo mbali kidogo. Aina ya tatu ya viashiria ni vivumishi viashiria vya mbali sana. Vivumishi viashiria vya mbali sana. Na vile viashiria vya mbali sana huonyesha kwamba kile kinachozungumziwa au kinachorejelewa kipo mbali sana na mnenaji au na mzungumzaji, kumaanisha kipo pale, hakipo hapa, hakipo hapo, bali kipo pale. Pale huashiria mbali sana, na aghalabu au mara nyingi vile viashiria huisha au huishia kwa silabi le, silabi le ile, kuonyesha mbali sana. Mfano, mwalimu huyu yuko hapa, mwalimu huyo yuko hapa. Iwapo yule mwalimu wako mbali zaidi au mbali sana, tutasema ni mwalimu yule. Kiatu kile, miwani ile, na mwisho yai lile. Aghalabu vile vionyeshi vinaisha kwa silabi le, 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 kuonyesha mbali sana, kwamba kile kinachorejelewa hakipo karibu na mnenaji, bali kipo mbali sana. Sasa zile ndizo aina tatu za viashiria. Kumbuka, viashiria vinaonyesha mahali mtu yupo na mahali kitu kipo kulingana na umbali. Kitu chaweza kuwa karibu. Iwapo kitu au mtu yuko karibu, tutasema yuko hapa. Hapa kiashiria cha karibu. Iwapo kitu kiko mbali kidogo, tutasema kiko hapo. Na iwapo kiko mbali sana, tutasema kiko pale. Sasa hivi hapa kiashiria cha karibu, hapo kiashiria cha mbali kidogo, na pale kiashiria cha mbali sana. Na ili kuelewa zaidi, tutaweza kujaza jedwali letu tukitumia nomino katika ngeli mbalimbali, kisha tupachike vile viashiria vya karibu, viashiria vya mbali kidogo na viashiria vya mbali sana, tuone vile vinabadilika. Na kwanza tuna ngeli ya awa. Katika ngeli ya awa, nomino tutakayoitumia ni mbuzi. Kiashiria cha karibu hapa tutasema ni mbuzi huyu. Mbali kidogo mbuzi huyo, na mbali sana mbuzi yule. Kumaanisha mbuzi huyu yuko hapa, kiashiria cha karibu. Mbuzi huyo yuko hapo, kiashiria cha mbali kidogo. Na mbuzi yule yuko mbali sana, kiashiria cha pale. Katika wingi ni mbuzi hawa, mbuzi hao, mbuzi wale. Mbuzi hawa wako karibu sana. Mbuzi hao Wako mbali kidogo, ilhali mbuzi wale wako mbali sana. Ngeli ya kivi, kiatu. Kiashiria cha karibu hapa, kiatu hiki. Mbali kidogo, kiatu hicho, na mbali sana, kiatu kile. Katika wingi, viatu hivi, viatu hivyo na viatu vile. Viatu hivi viko hapa, viatu hivyo viko pale hapo, na viatu vile viko pale. Ngeli ya lia, yai. Kiashiria cha karibu, yai hili. Kiashiria cha mbali kidogo, yai hilo. Kiashiria cha mbali sana, yai lile. Katika wingi, mayai. Kiashiria cha karibu, mayai haya. Kiashiria cha mbali kidogo, mayai hayo. Kiashiria cha mbali sana, mayai yale. Ngeli ya izi, tumechukua mfano wa nomino chupa. Chupa ikiwa karibu au kiashiria cha karibu tutasema ni chupa hii. Ikiwa mbali kidogo ni chupa hiyo, na ikiwa mbali sana ni chupa ile. Chupa katika wingi, chupa hizi. Mbali kidogo, chupa hizo. Mbali sana, chupa zile. Ngeli ya uzi, tuna ubavu. Ule ubavu ukiwa karibu, kile kiashiria kitakachotumika ni ubavu huu. Kiashiria cha mbali kidogo, ubavu huo. Kiashiria cha mbali sana, ubavu ule. Katika wingi, mbavu kiashiria cha karibu, mbavu hizi. Kiashiria cha mbali kidogo, mbavu hizo. Kiashiria cha mbali sana, mbavu zile. Na mwisho kabisa tuna ngeli ya yaya. Nomino tuliyoiteua ni maziwa. Kiashiria cha kuonyesha maziwa yako karibu au yako hapa. Maanisha kiashiria cha karibu tutasema ni maziwa haya. Kiashiria cha mbali kidogo, maziwa hayo. Na kiashiria cha mbali sana, maziwa yale. Na mwisho kabisa katika wingi, kiashiria cha karibu, maziwa haya, mbali kidogo, maziwa hayo, na mbali sana, maziwa yale. Sasa katika jedwali tuna vile viashiria vya karibu na jinsi vinavyobadilika kulingana na ngeli ya nomino. Kisha tuna viashiria vya mbali kidogo hapo na mbali sana pale. Viashiria vya karibu mifano ni kama hivi: huyu, hawa, hiki, hivi, hili, haya, hii, hizi, huu, hizi, haya, haya. Viashiria vya karibu. Viashiria vya mbali kidogo, yani hapo, huyo, hao, hicho, hivyo, hilo, hayo, hiyo, hizo, huo, hizo, hayo, hayo. Na mwisho viashiria vya mbali sana, kwamba kile kinachorejelewa kipo mbali sana ni kama vile yule, wale, kile, vile, lile, yale, ile, zile, ule, zile, yale na yale. Vile ndivyo viashiria. Na ukitizama kwenye jedwali, viashiria vya mbali kidogo tumesema aghalabu huishia kwa herufi O. Na mwisho vile viashiria vya mbali sana huishia kwa silabi le.
Na kufikia pale funzo letu litafika tamati, lakini ziada nitataka wewe mwanafunzi tengeneza jedwali lako, chora jedwali ukitumia zile ngeli a, wa, ki, vi, li, ya na kadhalika. Pia ongeza zile ngeli zingine ambazo hatujaorodhesha, kisha teua nomino tofauti na ile iliyo kwenye ubao, kisha pachika vile viashiria vya karibu, vya mbali kidogo, pamoja na vile vya mbali sana. Shukran, asanteni na Mola awabariki.